Huwa tunashindwa na watu wa SDA. Watu wa SDA wakitoka nyumbani huwa wakienda katika Sabato hawananga fikira za nyumbani. Sasa hata watoto wamefundishwa hivyo, na yani wamefundishwa hivyo, wakienda kwenye Sabato hawatatoka kwa Sabato mpaka hiyo siku Sabato yote imeisha. Lakini hii sisi Sabato ni 2 hours, na tena mtu ukichelewa watu wataanza kuondoka moja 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 moja, na hao watu ukiwafuata utawapata wako bichi. Hakuna si kwamba anatoka mapema ndugu anaenda kazi. Anaenda tu apadilishe nguo ashike njia aende baharini kujivinjari. Lakini bila kujua malengo na makusudi ya Mungu juu yetu ni nini. Nataka kuhubiri kuhusu neema kwa sababu nikianza topic sita, sijui kama nitarudi siku gani. Lakini nataka kuongea neema. Neema, unaweza sema neema ni nini? Mtu akikwambia wewe uko na neema, ni kwamba hapo mwanzo tulikuwa wafu kwa makosa ya Adamu, na Mungu akatuonea huruma bila kujadiliana na mtu, kwa ile neema akapanga kutuokoa. Sasa neema ni kupata kile hawewe haukustahili kukipata. Haleluya. Neema ni kupata kile haukustahili kukipata. Wale walioletewa neema waliikataa neema, na wale waliokubali neema basi walisisitiziwa wakae na wadumu katika ile neema. Na hii neema ina mambo makubwa, na kuibeba neema si rahisi. Mtu yoyote amebeba neema si rahisi. Watu wale ambao tutasoma vitabu viwili tu, kwa sababu vitabu ni vingi. Nikisema nisome vitabu hautaelewa tumeanzia wapi na nimemalizia wapi. Watu wale walikuwa na ile neema ya Mungu. Ile neema ilikuwa inawaongoza kutekeleza yale mapenzi ya Mungu. Na ile neema huwa, kitu chochote kiko na neema hakiwezi kukufia njiani mpaka makusudi ya Mungu ikaweze kukamilika. Yaani mtu akiwa na hiyo neema hataondoka, hataondolewa mpaka hiyo neema ifanikishe malengo ya Mungu. Na hii neema kuipata si rahisi, kwa sababu unaweza iomba hiyo neema na isiangukie kwako. Maana hii neema, wewe ukae rada. Ukisikia huu unajua ni nini kinafanya. Naweza toa mfano gani mpaka uelewe? Wacha nitoe hii mfano sasa utaelewa. Mtoto kusaliwa kwa nyumba ama wewe kupata mtoto, mtoto hachangii popote kuzaliwa. Fikiri inaweza kueleweka vizuri. Mtoto hachangii popote, yeye asaliwe kwako. Sasa si lazima na si bahati nzuri, sijui unaweza ihitaji. Yaani ni kitu kama hiyo. Hakuna mahali amechangia mtoto kuzaliwa. Hakuna. Yeye atajikuta tu. Na ingekuwa watu wanauliza mahali wazaliwe, mimi nafikiri watu wengi wangeomba wazaliwe kwa hata kwa mtu kama kwa Uhuru Kenyatta kule. Wengine wangeomba wazaliwe hata nje ya nchi. Wengine wangeomba wazaliwe wazungu. Yaani kuna vyenye tu haungependa uzaliwe hapo mahali umezaliwa. Haungependa uzaliwe hapo. Kuna vile ungeomba uzaliwe kando kabisa na hapo. Sasa kwa sababu hauchangii, utajikuta umezaliwa hapo. Lakini hii neema ikikuangukia, sasa yale makusudi ya Mungu yatapitia kwako mpaka Mungu ayafikie malengo yake. Sasa angalia vile neema ni kitu muhimu na ni kubwa, na kuibeba si rahisi. Lakini ukijaliwa ikikuangukia, basi hata wanadamu watajua huyu mtu kweli anayo neema. Angalia Daudi akiwa anachunga kondoo, si kwamba ndugu zake walikuwa wana shida na yeye, si hawakuwa na shida, Na hawakuwa wabaya, kwani kwanza pia wangefanya kazi ya Mungu wangeweza kufanya, lakini hawakupata hiyo nafasi. Sasa hiyo neema ikamwangukia Daudi. Yaani ni kitu inakuangukia bila wewe kuchangia popote. Haleluya. Hii si sasa si habari za toa ubarikiwe. Si habari za mikesha. Mimi najua napenda hata kesha. Siongei habari za vitu. Naongea habari ya neema. Na hii neema imebeba mambo yote. Lakini je, utapataje hii neema? Ni kwamba kuna wakati mmoja watu wanamkamata Yesu Kristo. Wakati wa Pasaka kulikuwa ni sikukuu za Wayahudi. Walikuwa ni desturi kuachilia mtu mmoja na kufunga mwingine ama kunyonga. Wakati ule mfalme anauliza watu, je, katika Baraba Yesu na Yesu nimwachilie nani? Mtu aliye na neema maisha yake huwa ni magumu kutekeleza mapenzi ya Mungu. Watu wakasema tunataka Baraba uachiliwe naye Yesu asulubishwe. Yaani neema ni inaonekananga wakati wa hatari. Sasa hiyo neema ya Yesu Kristo ikamweka ndani ya gereza na yule jambazi akawachiliwa, kwa sababu watu hawapendi neema. Na hata alipoendelea kuwaulizia wakasema kama ni laana wacha ije kwetu, tumekwambia uachilie Baraba na ufunge huyo mtu anaitwa Yesu Kristo. Kwa nini huyo mtu amebeba neema? Na wafalme hawakupenda neema, maana mtu ana hiyo neema, ana kibali cha kuamrisha mambo yatendeke na yatendeke vile Mungu anataka. Na wafalme wengi tokea mwanzo wa dunia hawakupenda hiyo neema. Ndio maana katika ukoo na katika jamii na katika malango kukazaliwa mtu mwenye hiyo neema, basi huwa anapitia mapiko, huwa anafuatwa na andamwa sana, maana ana hiyo neema. Haleluya. Mwalimu mmoja kule nyumbani kwetu alikuwa na vijana wawili na akawasomesha wakamaliza form 4 vizuri, wakapita mitihani kimungu Mungu. Akaleta harambee kwa shule ya karibu na nyumbani, watu wachange watoto, mmoja aende kusomea wakili na mwingine aende kusomea lawyer. Na wale watoto walipoenda uwanja wa ndege, mmoja ndege ikamwacha na mwingine akawa mwenda wazimu. Sasa akarudi kujiuliza, ni harambee ndio ilikuwa mbaya ama ni nini ilikuwa mbaya? Haleluya. Na unapata huyu kijana ambaye hakufanikiwa kwenda, alikuwa na neema kubwa, alikuwa yuko very bright, lakini sasa neema, yani chochote kile ambacho neema iko juu yake, kufaulu kwake ni ngumu na hakitakufa kwa sababu kina neema. Sasa yule kijana akashindwa kwenda, mwenzake akaenda, lakini huyo hakwenda, lakini bado ana ile neema, maana walijua huyo akienda basi huo mji utabadilika. Na wao watu binadamu hawa, kama vile mwalimu amesema, wanataka wewe uwapasulie kuni. Uende mahali mtu amekufa ulie sana, upasue kuni, hata hakuna hata kukusengenya wakusengenyangi. Yaani ni watu, wewe utaishi maisha marefu. Wewe ni mtu wa kupasua kuni na kuangalia kama ni nini kinatakana, kama ni maji waletee. Hao watu ni watu wanaheshimiwanga sana. Wanaheshimiwanga sana. Lakini mtu ambaye ana neema ya kwamba asababishe mji ugeuke, huyo mtu huwa hali zake si nzuri na atapambana. Na sasa uzuri ni kwamba Mungu naye ata make sure haukwami njiani, atafanikisha ili watu wajue kunaye Mungu mbinguni. Haleluya. Haleluya. Yaani utapitia hali zingine mpaka mtu anakuambia huyu hapa kweli ni Mungu. Na ni kwa sababu ya hiyo neema. Sasa mtu ukiwa ndani ya wokovu na ujaliwe hiyo neema. Neema nimesema hakuna mahali wewe unachangia. Nikakupatia mfano ya mtoto kuzaliwa. Hii ni kitu inakuangukia. Ni kama vile umeangukiwa na maumbile nzuri na ukakosa bwana. Na kuna mtu anakaa sikwembe sikwembe na amepata bwana mzuri kabisa. Ushawahi ona mpaka unashindwa, unauliza huyu ndio bibi yake, anasema hey. Kuna jamaa mmoja tulikuwa tunashiriki naye kule. Huyu jamaa yani anakaa ovyo sana. Lakini akikuonesha bibi yake mtasema ndugu hapa ulipata bibi. Haleluya. Yaani neema huanga haichakui.
Neema hii ambayo inaongelea, mtu akiwa na hiyo neema atapata kile ambacho wewe ukiangalia unashindwa. Sasa huyu alikuwa ameangalia wapi mpaka akaolewa kwa mtu kama huyu? Lakini sasa huyu mtu ana neema, yaani Mungu haangalii vile hii kitu inakuangukia. Yaani hii inakuangukia pa unaipata. Ni neema inakuangukia. Haleluya. Sasa hii neema hauchangii wewe kuipata, lakini ukawa tu umelala hivi na ikakuangukia neema hiyo, basi utapita mambo mengi, lakini mwisho wa siku, wacha tusome milango miwili tu, alafu ndio niendelee kuongea hii maneno naongea. Tusomee Petero. Tusomee Petero. Fungua tu chapu chapu kwa simu, maana simu unaweza kusoma haraka. Petero wa pili 3 mstari wa 7 na 8 na mstari wa 17 na 18. Alafu tusomee Danieli. Nani anafungua? Petero 2:3 mstari wa 7 na 8. Alafu hiyo hiyo 3:17 na 18. Alafu turuke tutende, sitasoma vitabu vingi.
Inasema, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja.
Ehe, soma mstari wa 17.
Basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuuacha udhibitifu wenu.
18.
Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele.
Soma Waefeso 1, Waefeso 2:1.
Waefeso 2:1 inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu
Sisi tulikuwa wafu, ndio yale story nilikuwa naongelea.
ambazo mliziendea zamani kwa kuzifuata kawaida.
Ehe, wacha. Soma Danieli. Soma Danieli. Nimesema hizi tukisoma mistari yote itasumbua. Ni Waefeso 1 utasoma ukiendelea baadaye kivyako. Lakini ushaelewa, maana mimi nilikuwa natafuta tulikuwa wafu pale mwanzo. Lakini kwa ile neema ikatuangukia tukaokoka. Haleluya.
Amen.
Sasa tulikuwa wafu. Hiyo neema ambayo naiongelea ikatupatia uhai. Na mtu akiwa hai anaweza akapata chochote. Umesoma mstari wa ngapi?
Danieli.
Danieli 2:16 na 10 mpaka 19. Alafu hiyo mingine nitakwambia baadaye baadaye.
Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya
Huyu ni Danieli. Ngoja niseme hapo kwa Danieli, alafu utaendelea kusoma. Mfalme Nebukadneza ameota ndoto na amesahau ile ndoto. Amewaita watu wa hekima, wazee na watu wenye ufahamu, wanasayansi, watu ambao wanajua yani dunia vile inakaa. Akawaambia, nimeota jambo na msiponiambia mtakufa. Sasa ni kama kuna taharuki. Na baada ya hawa watu kutatisika, kutokuelewa ni nini hiki ambacho huyu mfalme kweli ameota, na hata tutajuaje ameota nini? Ikawa hakuna mtu atabaki katika dunia hiyo, maana mfalme lazima aambiwe ameota. Yaani hii ni mtihani mgumu sana, ya kwamba tukwambie wewe umeota nini na maana yake ni nini. Basi Danieli naye akajikuta kwenye hiyo situation, akasema basi wacha niende nyumbani mfalme nikaongee na watu wangu. Danieli anatoka hapo kwenye mazungumzo hayo, anaenda nyumbani kwake. Alipoenda nyumbani akapiga na watu story, watu wa nyumbani, na akasema tuombe rehema ili kama neema itaangukia mmoja wetu, twende tukamweleze mfalme, maana hata na sisi tutakufa. Haleluya.
Yaani tukiishi kama hatuna mtu wa neema, yaani hata ukaingia kanisa na haina mtu mmoja wa neema hiyo, hata ukaishi katika familia na haina mtu mmoja mwenye hiyo neema, basi tutaangamizwa. Danieli anasema hapa tutaangamizwa, na tuombe rehema zitoke kwa Mungu, tupate mtu hapa kwenye hii, mtu mwenye neema hiyo aende kumwambia mfalme. Baada ya kufunga na kuomba, basi Bwana akamtokezea Danieli ya kwamba nenda kwa Nebukadneza bila uoga, mwambie sanamu, utasimamisha sanamu, utafanya vile utafanya, lakini ufalme wako Nebukadneza umefika mwisho. Bwana amekataa utawala wako. Hii ndio maneno ulioota ukionyeshwa. Yaani akamwambia mambo magumu sana ambayo wewe huwezi mwambia mfalme. Haleluya. Haleluya. Lakini anamwambia mfalme, soma hizo mistari miwili maliza. Wewe ondoa ile nini? Ni hii mic yangu ama ni nini? Angalia hizo mic zingine usizime.
Ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika jozi ya usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu.
Wewe zima hii feni, wanasema ndio inafanya. Haya, tuendelee.
19. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika jozi ya usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni.
Danieli akamuhimidi Mungu. Yaani hii neema ikikuangukia mpendwa, sijui kama unaelewa hii neema. Hii neema ikikuangukia hautakwama popote, hata kama ni kwenye hatari, hautakwama. Yaani wewe utakuwa unanusurika mpaka watu waone Mungu ndani yako. Danieli akiwa amelala, Bwana akampatia ile ndoto aliyoota mfalme. Danieli akafunga safari kumwendea mfalme na kumweleza ya kwamba usituangamize, nitakueleza yote yale ambayo wewe Bwana amenionyesha mimi kukuhusu wewe na yale ulio kwa kwamba yanakusumbua akili yako. Maana katika uganga hakuna jawabu umepata, katika wanasayansi hakuna, katika utafiti wote hakuna. Lakini Danieli amepata hii kibali ya neema. Anaenda kwa mfalme anamwambia usituangamize. Mfalme atazama, Babeli itaanguka na haitasimama tena, maana Bwana amekataa ufalme wako ya kwamba hautatutawala tena. Bwana atainua mtu mwingine kutawala hii dunia, wala si wewe. Maana sasa hiyo neema ambayo iko kwa Danieli inafanya kazi ya kwamba hapa ni hatari, na hata yeye ndiye alisaidia wale wakanga wasiwawe. Haleluya. Unaona ile neema vile ikiwa mtaani ni nzuri. Yaani neema kijiji, kukiwa kuna neema, kuna si kitambo sana, kuna kazi ni yangu mmoja alikuwa yuko pale kwa dio kwa sababu ya mambo mawili matatu. Sasa huyu ndugu walikuwa kuna muda anamdai na wamemsukuma pale kwa dio. Na kuna mtu mmoja nyumbani anaitana sijui na masengere, sijui ni mtomba, sijui nini, vitu vinakuja kama hizo. Yaani katika ile jamii ambayo huyu hata kama ni mjukuu namba 20 ama sijui nani, unajua ile ukoo ya kuunganisha mpaka wewe uwe ni mtu wa wangu. Sasa ikaunganishwa, wakapata yule jamaa ni kweli. So simu ikatoka juu ikapigwa hapo Nyali kwa OCPD. OCPD akaamuru OCS Kongoya, huyo mtu saa hiyo hiyo awachwe aende. Yaani angalia neema, huyu mtu amewekwa gerezani lakini kuna neema juu yake licha ya makosa. Sasa hakuangaliwi makosa, ile amri imetoka ni kwamba huyu mtu aende nyumbani. Haleluya. Yaani neema, ukiwa na neema hata ukawekwa kizuizini, ile si wewe sasa. Petero akiwa na neema amefungiwa ndani, ile neema usiku inakuja inamwambia Petero, vaa viatu uende, na hajui nani atafungua milango. Lakini kila akifika kwa mlango umefunguka, akienda yule mlango mwingine umefunguka, akafikiria ni ndoto, kumbe ni kweli anatoka ndani ya gereza. Hii ndio neema ile naongelea, kwamba unaweza fika mahali mambo ni magumu, lakini katika ule hukumu unaona Bwana anafanya kanjia kadogo, unapenya na hiyo mambo. Unashtukia, he, hapa ningekufa basi. Ushawahi pumua tu kama ambayo umejeruhiwa. He, hai basi hii ingenimaliza. Haleluya. Siku moja gari ikanifuata tu nikajua huyu angenimaliza. Yaani nikakaa chini kama atakaweza kuhesabu.
Ushawahi yani kuwa tu kwenye situation ambayo hata yule ameona anafikiria huyu basi hayuko. Sasa ile neema huwa inashuka wakati huo, na hiyo neema ukiwa nayo ni nzuri, utasaidia hata wale ambayo hawana hiyo neema. Sasa kwa sababu yako hii mji, Bwana anasema sitaharibu nchi kama kuna mtu mmoja ananiomba. Haleluya. Lakini hii kitu imeharibu dunia ya sasa ni ujuaji wa wanasayansi na mtandao. Yesu alifanya kazi miaka 3. Kama hukusoma ukaelewa, elewa sasa, wacha nikwambie. Miaka 3. Hiyo miaka 3 Yesu hakuwahi ingia WhatsApp, hata hakuijua. Hakukuwa na ati ununue bundles tu, hakuwa na hizo. Alifanya kazi miaka 3 Yesu Kristo. Miaka 3. Miaka 3. Kama alisafiri vizuri alitembea na punda. Lakini kwa ile miaka 3 alifanya mtingishiko wa dunia ikimjue Mungu. Sasa ile neema watu hawaitaki ile neema, lakini ile neema inaokoa. Tumeokolewa kwa hiyo neema bure, hatukuchangia popote. Haleluya. Sasa nikijua sikuchangia popote, mtu ambaye amenipatia kile sikustahili, huyo mtu nikienda kwake naenda na unyenyekevu ule hauna, yani hakuna kitu naweza kufananisha na hiyo. Kwa sababu amenipatia kitu ambayo sikustahili, sikustahili kuishi, sikustahili kuwa hai. Tulikuwa wafu. Sasa Yesu akatupatia neema ya kuwa hai. Sasa nikienda mbele zake naenda kwa machozi, maana huyu mtu amenipatia kitu sikustahili. Haleluya. Kwani nani angesema wacha nikufe kwa ajili yako? Nani? Hata huyu umeoa anaweza kufa kwa ajili yako? Ha? Haiwezekani. Ati nikufe kwa ajili yako, wewe ni nani? Wewe kufa tu, mtu anaoa siku hiyo hiyo ya pili yake. Hapa hapa matangani, kwani hujaona? Ndio mtu hapa hapo matangani tayari huyu jamaa shaoa bibi. Hapo hapo kwa matanga ya bibi na yeye tayari ana bibi mwingine. Ama huyu bwana anaenda huyu bwana ambaye anachukua huyu mama wako kwa hiyo gari ya kupeleka huyu nyumbani. Wewe hujaiona kwani hizi vitu? Hapa mimi nimeona juzi tu. Jamaa wapendwa wa kanisani mmoja hapa. Wanasafirisha yule ndugu, akirudi yule mama huyo after one week amepandisha mizongo tayari, maisha inaendelea na ashapata bwana mwingine. Sasa huwezi kumhukumu kwa hiyo. Sababu sasa huwezi jua vile ambavyo amepata tu bwana kwa haraka haraka namna hiyo. Hiyo si neema hiyo. Hiyo siwezi sema ni nini. Niko na vitabu ningesoma lakini sisomi. Hiyo sio neema ile naongelea. Hiyo si neema. Hiyo si neema. Hii nilikuwa natoa mfano ya ni nani anaweza nipenda akafanya kile ambacho sikustahili. Na najaribu kulinganisha upendo wa wanadamu nikaona ni wa unafiki. Na ndio nikasema mtu anaweza kuita pepi leo kabla hakuoe, na ukikuoa unanuka mafi. Sasa hii si upendo. Hii si upendo ambayo ile naongelea. Upendo ile naongelea mtu kutoa nafsi yake kwa ajili yangu. Hii mtu, yani huyu mtu ametoa maisha yake kwa ajili yangu. Eti anatungwa mikuki ili mimi nipate hiyo kibali ya kuishi. Hii ni upendo huwezi kufananisha na chochote kile, huwezi. Sasa hizi vingine natoa mifano, lakini nani anaweza kusimama akasema Bwana mimi wewe wacha mimi nikufe? Na hii ushuhuda ni siku moja nikamwambia mama mmoja nyumbani, alikuwa amepoteza kijana wake wa standard 8, akawa amelia ameshindwa kula siku mbili tatu. Na nilipewa neema ya kuhubiri usiku kwa hiyo kanisa ya Quakers, kanisa ya Friends. Huyo mchungaji alikuwa ni rafiki yangu. Kabla ya hapo mama alikuwa amefunga tumbo tight sana. Na nikaanza na yeye mama kumwambia huyu kijana angekwambia wewe nenda yeye abaki, ungekubali? Sema asingekubali. Basi wewe tulia, fungua hiyo tumbo. Hakuna mtu angekubali kukufa kwa ajili yake. Sasa yeye amekufa, hiyo ni kifo, yeye amekufa. Sasa usijitese kiasi ya wewe pia kufa. Wewe hujaona huko wametangaza watu wameingia kwa River Nzoia watu watatu. Umesikia hiyo? Eti huyu mjukuu wa pekee yake kwa maji. Huyu mwingine naye. Sasa hiyo si upendo, ni unafiki ule. Ni unafiki. Si mimi siongelee hiyo.
Naongelea uhai. Huyu ambaye ametoa uhai wake, wewe uwe na uhai. Yaani badala ya kufa tuwe hai, si sisi tukufe kwa ajili ya watu wengine. Na hata tukakufa kwa ajili ya hatuwezi waokoa. Haleluya.
Amen.
Jana tulikuwa tunaomba na nikawa naomba juu ya mimi naomba maombi ndugu Abid. Mchungaji, jana tulikuwa tunaomba maombi ya kuvunja simu za pornography. Inaitwa pornography, inaitwa nini? Jana tumekuwa na uwepo mwingine mkali. Na hii mitandao imeharibu watoto. Jana tumeomba maombi, kama mtu yuko hapa na ana hiyo simu iko na hiyo itapasuka. Yaani ndio maombi tumeomba tokea. Yaani niko na siku tatu naombea hiyo. Simu yoyote iko na pornography itapasuka, either njiani ama nyumbani ama utaibiwa ama yaani kuna kitu itafanyika kwa hiyo simu. Kwa sababu simu hizi zimekuruka, zimeharibu. Watoto wanaweza kuimba kwa baba. Huwezi ona kama kuna breakthrough. Wako tu makanisani. Hata kule juzi nimeambia, hey, hii sasa ndio dunia tunaienda, tunaenda aje? Wakati mwingine hatuombi sasa ile, tunaomba Bwana. Unajua wakati wa Paulo alikuwa anarekebisha, ndio ile neema pia ije ifanye kazi vizuri. Haleluya. Wewe unaweza amini kwamba hii maneno imeshika sana na imeshika watu mpaka wa Kristo ndio wengi katika hizi unafiki. Eh? Haleluya.
Amen.
Kuna mitaa mingine huku imeathirika sana. Imeathirika. Imeathirika vibaya. Kuna mama mmoja jana akatushuhudia akasema wanaendanga mashule kusaidia watoto wa Kristo. Na kuna dini zingine pia, kila mtu kuna vile anaenda kutetea wafuasi wake. Sasa madini zingine zinaenda kwa njia na mbinu za kutaka kuchukua wale wasichana wetu kuwaleta kwa upande wao. Sasa kuna vyenye wanawa attract. Sasa hawa mama walikuwa wanasema wao pia wakajaribu kutafuta njia namna watawafikia wale watoto wawarekeshe kwa Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Sasa haya mambo yanapatikana kwa kupitia marafiki na kupitia maajenti wa mashetani na madevil worship. Hii vitu iko. Iko. Huko mbele utaona wasichana hawaolewi. Wanachukua tu huyu, unasikia tu huyu ndio bwana na huyu ndio bibi na wote ni wanawake. Ama huyu ndio bwana, huyu ndio, wote ni wanaume. Hii mambo inaenda aje? Si ndio Mungu atatuchoma? Eh? Haleluya.
Amen.
Tutapata wapi mtu mmoja wa neema? Elisha, watoto wakafanya dhihaka, Elisha akakasirika na watoto wakafa. Kuna wakati mwingine neema hiyo, mtu ambaye yuko na neema akiongea linafanyika. Ni kama vile nakwambia simu kama iko hapa na iko na pornography, nakupatia 1 week, Sunday ndio shughuli. Hiyo simu hutakuwa nayo, itapasuka. Haleluya. Itapasuka, nikwambia for free. Itapasuka. Basi huyu bwana Danieli anaenda mbele za mfalme katika unyenyekevu. Mfalme, mimi nimeona hiyo sanamu vile ulikuwa umepanga. Na Nebukadneza na ule ukaidi wa moyo wake bado anatengeneza sanamu. Kukatokea vijana wakasema hatutainamia sanamu ili lije litimie neno alilosema Danieli. Vijana wakamwambia hatuabudu sanamu, kunaye Mungu, na hata asipotuokoa huyo ni Mungu. Neema ikawaangukia wale vijana watatu, hiyo neema mpaka mfalme anasema nimetupa watu watatu, mbona naona mtu wanne? Sasa neema imekuja ikiwa wako ndani ya moto. Yaani ukiwa uko ndani ya maumivu, ile neema ndio inashuka. Ukiwa sasa umepaki peke yako, ndio hiyo neema unaiona. Ukiwa dunia imeharibika kabisa kama vile ninavyokuongelesha, na ndio unaona hiyo neema inafanya kazi. Basi vijana wakasema hatutaabudu sanamu, tunaye Mungu. Na neema ikashuka. Na wakati wanaangalia ni kweli walikuwa watatu na sasa kuna watu wanne. Na wakasema washukuriwe Mungu huyu, wakaanza kumsifu Bwana. Kwa nini? Wameona hao watu wamepata neema ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Hiyo ikikuangukia, si kwamba hutajaribiwa, utajaribiwa kiwango ya kufa, lakini bado hausikii uchungu na ile kufa. Angalia Yohana ana ile neema, hata anapandisha huku na Yesu anapandisha pande ile nyingine. Anashuka chini, Yesu aanze kuinuka, na baadaye Yesu anaenda kuhudumu na watu wanamshika Yohana. Eti yule Herodia mtoto amecheza vizuri, anaenda kuuliza mama yake, tukupe zawadi gani? Mtoto ana mama yake anamwambia nendo, Unajua kwa nini aliitisha kichwa yule jamaa? Ni kwa sababu yule alikuwa amemwambia huyu ni bibi ya ndugu yako, umefanya makosa. Haleluya. Saa zingine unajua kulikuja kukainuka maneno, ukahubiri dhambi sana kanisani, basi hata wakipiga usile waweza kufa. Ushawahi jua hiyo? Ha? Makanisa mengi ukakaa tu kuhubiri dhambi, kukemea dhambi, kwanza watu watapungua. Wewe ukitaka watu waongezeke, waambie breakthrough, breakthrough, breakthrough. Yaani wewe mimi naona kama unaenda Amerika. Naona tu. Enda. Lakini dhambi ni nadra sana na dhambi ni mbaya. Lakini hiyo neema ikikuangukia, vitu hizi hakuna kitu vitu vitakuja vyenyewe. Haleluya. Hizi vitu ambavyo ungetafuta kuvilipia vitakuja vyenyewe. Vitakuja. Na mtu akasimama mbele kuvizuia hataweza, maana ni kitu kimekuangukia hata hukustahili kupata hiyo. Lakini inakuja tu pwana, unastukia, hey, haya. Ni kama vile ulikuwa na kanyumba kanyasi, haukuwahi jua unaweza kujenga nyumba tu ya mabati hii, hata kama ni hii reject. Hii imetoboka toboka. Mabati ya kutoboka toboka ndio reject nafikiri. Lakini kuna kuchanga tu kitu neema hiyo. Neema huwa inakuja kwa uzuri, haiji katika hizi vitu vya contradict na mambo ya Mungu. Inakujanga kupenyesha ujumbe ya Mungu ili mwanadamu aokoke. Ukiona kingine kina contradict, elewa hiyo sio neema. Naweza nikakwambia nini mpaka ukaelewa ile neema kama imekuangukia, una bahati kubwa ya kubadilisha huo mji, ya wewe kusababisha kanisa likawe kanisa, na wewe kusababisha nyumba ikawe nyumba. Hii neema ikikuangukia wewe, hiyo neema hiyo neema. Ni nini kinaweza kunitenga na mtu ambayo amenipatia neema kubwa ya kuwa hai? Sasa ndio akasema ni njaa. Ni nini hii? Ni nini kinaweza kunitenga na mtu ambaye amechukua maisha yake akayaweka chini? Ameenda akazaliwa kwenye hori. Ukiwa na neema kupokelewa pia ni ngumu. Angalia Yesu, mama yake karibu na kujifungua, anaenda kwa ndugu zake, anapisha hodi. Ushawahi enda ukapisha hodi na watu wamenyamaza na wako ndani? Wewe ndugu hujaenda kupisha tu hodi hapa. Unaona? Anajua tu ni huyu ni mama yake, huyu nafikiria ni dada. Wewe nyamaza kidogo. Yaani hata ile kutembea tu wanajua huyu ni mama Kevini, huyu. Huyu ni mama fulani. Huyu vile vile ametembea ni yeye. Na kile kinamleta anakuja kukopa. Tutulie. Yaani wanakujua hata ile kutembea. Kabla uongee, ukipita tu kwa dirisha wanajua yule amepita kwa dirisha alikuwa ni nani. Wanajua. Na wanajua unaenda wapi, kama unaenda kwa ile kibanda sukuma, wanajua saa yake ya sukuma ishafika, anapita anaenda kwa sukuma. Lakini kama unaifanya with good faith, hiyo neema siku nyingine Bwana atakuondoa hapo. Hau utashangaza watu mpendwa. Wewe fanya tu kile unafanya ukijua kunaye Mungu mbinguni anayenitazama kwa mikono ambayo imefunguka. Na kwa hiyo neema ambayo ameniokoa si kufa wakati ule nilikuwa mdhaifu, basi sitakufa, nitaishi na nikashuhudia wema wa Bwana. Maana hiyo wema wa Bwana itaniandama, itakuja yenyewe. Haleluya. Kabla tusimame kuomba, tusomee mstari mmoja. Yohana, alafu tuombe tukaweze ku Yohana 15,